Nimefanya vizuri zaidi yao, nimejaribu kuwawini na nimewini, nimefunga goli tatu kupitia kwa makosa yao yote matatu.
Abdul Suleiman Sopu,
Mambo vipi kaka?
kama mambo anasemaje?
Mambo yanaenda safi tu.
Hongera sana, hongera sana kwa hat-trick kubwa kabisa.
Na shukrani sana kaka.
Naona Wanatanga japokuwa umekosa kombe watakuwa wamekupokea vizuri mno.
Ya, na imani watafurahia kwa sababu ni jambo zuri kuona kijana wao amepambana na kuifanya timu yake kufikia mpaka fainali na mwisho wa siku na kufunga hat-trick kwenye mechi ya fainali, mechi ngumu na mechi kubwa kama ile. Na imani ni jambo la heri kwao na watalipokea vizuri.
Lakini wewe mwenyewe binafsi unaipokeaje hilo ama umekuwa katika hali gani baada ya kujikuta unaondoka na mpira kwenye gemu ya fainali kama ile?
Ya, binafsi najisikia faraja kama individual player, yani binafsi naongeza namba na kujitengenezea mazingira mazuri, lakini kwa upande wa timu yangu naona sio kitu kizuri kukosa ubingwa, kwa sababu tulitarajia kupata ubingwa ili tuende kushiriki mashindano ya shirikisho, lakini kwa bahati mbaya bahati haikuwa kwetu.
Na labda baada ya kushinda zile goli tatu, watu wako wa karibu ama ni nani mtu wa kwanza ambaye amekupongeza zaidi ama nani alikupa neno gani baada ya kutoka pale uwanjani?
Ni watu wengi, lakini mama yangu ndo alikuwa mtu wa kwanza, nashukuru sana, na pia wadau wengine, wanafamilia, watu mbalimbali wananipongeza kwa sababu ilikuwa ni mechi kwangu na nilipanga, nilimwomba Mungu nifanye vizuri. Nashukuru Mungu imekuwa amejibu maombi yangu na imekuwa sawa, imekuwa poa.
Unaibuka kinara wa ufungaji bora kwenye upande wa Azam Federation Cup na timu yako Coastalunion ikiishia fainali. Labda wewe binafsi unajiona wapi tu au tumuone wapi Abdul Sopu, Abdul Suleiman Sopu, ama nini matarajio yako ama nini unachokiona mbele, mipango ikoje?
Matarajio yangu mimi binafsi siku zote najitahidi bora nikuze kiwango changu, nifanye vizuri. Na kuhusu mambo mengine kama malengo, labda nina malengo makubwa kama mchezaji, sitaki kuishia hapa kwa sababu hata umri wangu mimi bado sana, na hiki ndio kipindi ambacho natakiwa nionyeshe watu kwamba nina kitu ambacho naweza nikaofa. Na target yangu kubwa ni kucheza kimataifa, na kuhusu mambo mengine ya wakala wangu, yeye ndo anajua kila kitu. Kwa hiyo mambo mengine mtakuja kujua hapo baadaye.
Labda nikurejeshe kidogo ama tuliweke sawa kihistoria. Unakuwa mchezaji wa kipekee kwenye fainali ya Azam Federation Cup kushinda goli tatu kwenye fainali na fainali yenye goli nyingi, na pia kuna watu wengi wamekuwa wakiangalia mchezo huo, na tuliona baadhi ya mashabiki wakinyosha jezi ambazo zina jina lako pengine na zikiashiria kuwa na timu nyingine ambayo ni watani wa wale ambao mliokuwa mnacheza nao. Kuna lolote ama kuna kitu chochote unaweza kuzungumzia kuliweka sawa katika hilo?
Ni hisia tu za mashabiki inatokea kwa sababu ule ni mchezo wa mpira na ule mchezo wa mpira unateka hisia za watu. Kwa hiyo kwa kuwa nimefanya vizuri, nimewafurahisha watu, ni kitu kizuri, ni kitu kizuri. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kizuri tu ambacho kinanipa mimi faraja, kinanipa nguvu pia kuendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi. Yaani kwamba isiishie hapa, na ile inakuwa ni hamasa ya kunifanya mimi niendelee kujituma zaidi ili niendelee kufanya poa.
Unaonaje bato yako ya wewe na mabeki wa Yanga leo ilikuwaje, ama unahisi Yanga waliteleza wapi kukuacha wewe mpaka kupata goli zile tatu?
Yanga ina mabeki wazuri, mabeki bora, lakini kilichotokea ni kwamba ni timing. Unajua mpira ni timing. Kwa hiyo ni kosa ambao nilikuwa natumia makosa ambao wameyafanya, nikatumia nikaconvert kwa magoli. Inawezekana, lakini ni mabeki wazuri, wana kuchallenge vizuri. Ila kitu niseme kwamba leo nimefanya vizuri zaidi yao, nimejaribu kuwawini na nimewini, nimefunga goli tatu kupitia kwa makosa yao yote matatu.
Wapo ambao wanakulinganisha na Fiston Kalala Mayele hivi sasa kulingana na magoli ambayo umeweza kuweka kambani, pamoja na yeye kutokuweka kamba ya aina yoyote kwenye mchezo muhimu kama ule.
Yeah.
Wewe kama Abdul Selemani Sopu mwenyewe binafsi, hii unaipima kwenye mizani gani?
Unajua kwa kawaida striker au mchezaji kufananishwa na mchezaji ni kawaida, kwa sababu wameona kitu kinachofanana na yule na wengine wanafanya hivyo kwa kujaribu kufanya kama utani kwa wapinzani wao, lakini Sopu atabaki kuwa Sopu na Mayele atabaki kuwa Mayele. Ya, namshukuru Mungu kwa nilichokifanya leo, nimefanya vizuri na ninaendelea kumwomba Mungu anibariki. Mayele ni mchezaji mzuri, sio mbaya kufananishwa naye. Lakini yeye ni mchezaji wa aina yake na mimi na aina yangu ya uchezaji. Kwa hiyo mimi naamini mimi ni Sopu na yeye ni Mayele, kwa hiyo ni watu wawili tofauti, hatuwezi kufanana.
Kipindi ambacho hamwezi kufanana, tunakuja moja kwa moja kwenye tetesi ambazo zilishika hatamu kwenye headlines tofauti tofauti, ikiwemo mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti, ya kuwa wewe Abdul Selemani Sopu baada ya mechi dhidi ya Young Africans ile iliyochezwa Dar es Salaam, mechi ya mwisho ya kukabidhiwa kombe kwa Young Africans, ilisemekana mlisinya moja ya timu ya Kariakoo. Labda wewe binafsi unaweza kuthibitisha kitu gani ama unaweza kuambia kitu gani watu wenye shauku ya kujua ukweli juu ya hilo?
Hapana, kwa hiyo mimi siwezi kuongea chochote kwa sababu mimi bado ni mchezaji wa Coast na mambo ya kuhusishwa na timu fulani na timu fulani huwa zinakuwa ni tetesi tu. Kwa hiyo kuhusu hilo niwaweke sawa tu kwamba mimi sijui chochote kuhusu hilo, na mimi pia niliona kwenye mitandao na baadhi ya online TV nikiwa na inasemekana naenda huku naenda kule, lakini mpaka sasa hivi bado ni mchezaji wa Coast na mpaka sasa hivi nipo na timu yangu ya Coast, tumetoka kucheza mechi jioni ya leo. Kwa hiyo kuhusu hilo naweza nikasema sio kweli.
Kwa hivyo ina maana kwamba Simba umeikataa ofa yao.
Mimi nilikuwa mchezaji wa Simba, nimetokea Simba kuja Coast. Simba ndio imenilea, imenikuza mpaka leo hii Sopu nimekuwa nafahamika na nafanya vizuri. Kwa hiyo wakileta ofa yoyote siwezi kuwakataa. Simba ni timu kubwa, Simba inacheza kimataifa, na mimi malengo yangu ni kucheza kimataifa ili niweze kutoboa zaidi, sababu lengo sio kuishia hapa hapa. Kwa hiyo sina maana kwamba naweza nikaikataa ofa ya Simba, hapana. Ila kwa kitu kama hicho, kwa mimi binafsi siwezi kusema kwamba nimekataa ofa wala nikapinga hiyo issue, lakini kwangu haijaja kama hivyo, hizo ni tetesi tu. Ila mimi nilikuwa mchezaji wa Simba na wamenipa ofa hiyo. Kuhusu ofa sijasikia, ila walinipeleka kwa mkopo na mpaka sasa nipo Coast.
Labda tuje moja kwa moja, watu wa Kilwa hivi sasa watakuwa wameangalia fainali hii dhidi ya Yanga na watakuwa wana kipo cha kujivunia juu yao. Unawaambiaje watu wa Kilwa wewe kama mzaliwa wa huko?
Mimi leo niseme watu wangu wa Kilwa, ndugu zangu, mimi mtoto wao, waniombee dua, tuendelea kupambana kulipambania taifa na kuonyesha kwamba sisi tuna vipaji ya hata Kilwa kuna vipaji vingi, ila Mungu amebariki, mimi nimetokeza. Kwa hiyo ni jambo jema tu waendelee kuniombea kama kijana wao na panga na kuiwakilisha sehemu yangu ninayotoka, wilaya yangu ninayozaliwa.
Bana, mimi nikutakia kila laheri, pole kwa kukosa ushindi wa fainali na hongera kwa kutupia goli tatu na kuibuka kinara wa Azam Federation.